Mmewafunga katika mchezo wa awali. Nafikiri mtakutana na ugumu kiasi gani katika mchezo wa pili, kwa maana na wenyewe wanahitaji hatua ya kutumbukia kwenye makundi?
Maandalizi tunafanya, nadhani maandalizi tunafanya mazuri kwa sababu mechi sio nyepesi kama watu wanavyoiona. Na kama wanavyoona tumeweza kushinda kule 3-1, sio kwa wepesi. Wana ugumu wao pia ambao wanao ambao tumeona sisi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya maandalizi ili tuweze kukamilisha ratiba iliyobaki, tuweze kufuzu.
Mzamiru, mnazungumza nini kama wachezaji, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa hivyo, mlipata matokeo ugenini, lakini mkaja hapa Benjamin Mkapa mkapoteza. Kama wachezaji, kitu gani ambavyo mnazungumza ambao mlikuwepo na wachezaji wapya pia?
Siku zote tunakuwa tunapewa hamasa, kila tunapeana hamasa kwa sababu ishatokea, hatutaki tena jirudia kama ilivyotokea na wale wa Botswana. Kwa hiyo vichwa vyetu viko sawa, tushajiandaa hivyo kufuzu hivyo hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo siku ya Jumapili?
Waje watupe support kwa sababu kila siku wamekuwa wakitupa support, kwa hiyo na imani tutafanya vizuri. Waje watusherehekee wote tukiwa kwenye group stage.
Morali ya nyinyi wachezaji, especially wachezaji ambao tayari mmeshadumu ndani ya Simba, mmeshaingia katika michuano hii, mmeshaona target ya uongozi, lakini pia timu kwa ujumla, mashabiki ni nusu finali. Naambia na nini kuelekea mchezo huu?
Tuweze kuzungumzia kwa nusu finali kabla tujaingia kwenye group stage. Hilo ni la kwanza. La pili, tuna hamu pia kuingia kwenye group stage kwa sababu tulikuwa tujaingia muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo morali ipo juu na tunajua kile kuna faida gani ambayo tunaipata kila tukiingia kwenye group stage.
Mwaka mmoja tu unasema muda mrefu.
Na mwaka mmoja muda mrefu shehe.
Na mna thamani kiasi gani nafasi hiyo?
Nafasi ni kubwa sana ambayo tunatamani, yani tuna hamu sana kwa sababu tunapata vitu vingi sana kule.
De Agosto ni wachezaji wa aina gani?
Ulinzi tangu Mike katika kazi yako ulinzi tu.
Siwezi beba.
Ndio hapo. Niende wapi?
Sheikh, ongea.
Sawa. Karibu mbele ya wanahabari, tuelezee namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia matarajio yenu kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Augusto.
Mi nitamshukuru Mungu mwanzo. Maandalizi yanaendelea vizuri. Sisi na wachezaji wenzangu pia tushahimizana kwamba kuna mechi inakuja, lazima tushinde. Kuna ile mechi tulicheza na The Galaxy ya Botswana, so hiyo makosa haifai turudie tena. So inafaa tujipange vizuri ili tupate matokeo mazuri.
Ongea pia na mashabiki wa Simba.
Mi kitu yenye naeza omba tu mashabiki, naeza waomba waje kwa wingi, watupe support ili pia si tupate ile morali ya kuqualify.
Sawa. Changamoto kwa De Agosto mnaiona ipi katika mchezo unaokuja?
Changamoto sikuiona hivyo kubwa sana, ingawaje ni wachezaji wazuri, pia haifai sisi pia tu relax, inafaa tu tuendelee kupush ili tupate matokeo.
Eneo lenu la ukuta wa Simba huwa mnahimizana nini sana ili kufanya namna msiruhusu mabao? Kama umezungumza mechi ya Juani mliweza kupata goli la Larry Bwalya, lakini kipindi cha pili mambo yakawa ndivyo sivyo.
Ya hapo kitu cha kwanza mimi Aishi na beki wenzangu, kitu cha kwanza ni clean sheet. Ila kila kitu ukianza mechi lazima clean sheet ndio kitu ya kwanza. Ukipata clean sheet lazima uko na ile upper hand ya kuwin game. Yeah.